Na Baraza la Kitaifa la Mashujaa limesema litapekua matukio ya kihistoria ili kuhakikisha Wakenya wote walioko hai au waliokufa ambao walitoa mchango mkubwa kwa nchi hii wanatambuliwa.
Mwenyekiti wa baraza hilo Jimmy Angwenyi na afisa mkuu mtendaji Charles Wambia walisema kwamba baraza hilo limejizatiti kuwatambua watu walioleta mabadiliko katika jamii.
Haya yaliibuliwa wakati wa hafla ya kutoa nishani ya heshima kwa mwana wa marehemu Meza Moroa Galana kutoka kaunti ya Tana River aliyetunga wimbo wa kitaifa na kutuzwa wakati wa sherehe za sikukuu ya Madaraka za mwaka 2024 zilizoandaliwa katika kaunti ya Kwale.
Yes, yeye ameenda, lakini yale amefanya, ametuachia nyuma, ni mambo tutayakumbuka vizazi na vizazi vijavyo.
Yeye ndio alitengeneza hii national anthem. Kwa hivyo tunataka kurecognize yeye ingawa amefariki, angetoka dunia, lakini kijana yake ndio napatia hii zawadi.
Not only alive, even those who died with history, to forward them to this council so that they can be recognized. The morale of societies, personalities, even institutions who have gone a mile in making sure that Kenya is a better place. So this National Heroes Council shall honor that person.
Tumalize mkutano leo hii hatujamaliza.